Kwa Yesu Kristo kunatupea sababu ya kusikia kwamba tunapendwa, kuna kutupea sababu ya kwamba tuna vile ya kwamba kuna mtu ambaye anatujali sama mahali. Pendo wa Bwana, katika jina la Yesu Kristo, ni vizuri kukubali katika jina la Yesu Kristo na kujua ya kwamba yule ambaye Yesu Kristo aliyetupenda katika jina la Yesu Kristo ni Mungu mwaminifu, ya kwamba ametupea sababu ya kuendelea. Nataka kuzungumzia yule ambaye amepotelea kwa dunia, yule ambaye amechotwa na pombe, yule amechotwa na mambo ya dunia. Hayo yote ya dunia hayawezi yakakupea umaarufu, hayo yote ya dunia hayawezi kukufanya kuwa wewe ni mtu, bali kuwa na Yesu Kristo, Yesu anakutufanya kuwa somebody katika jina la Yesu Kristo. When Jesus came, he gave us that sense of worthiness and value. Without Jesus, man is capable of no holy thought or of art. Bila Yesu Kristo mwanadamu hawezi fikiria kitu kizuri. Bila Yesu Kristo mwanadamu hawezi fanya jambo lolote jema. Soma kitabu ya Warumi 14 na mstari wa 23, Romans 14 and verse 23. Read that, you realize that man without Jesus is nothing. You are nobody without Jesus Christ. Welcome those who are joining. I can see Jane Gedhuda, I can see Clinton. Mungu awabariki na wainue mnapozidi na kujoin. Mungu awatende mema katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo, wapendwa wa Bwana, the day of the resurrection of Jesus Christ inatupea umaana. It is Jesus Christ who has made me the way I am. It is not anything, not people allowed me, but Jesus Christ alone gives me that sense of worthiness. My self-esteem is up because I have Jesus Christ. My self-esteem is built because Jesus Christ is with me. Katika jina la Yesu Kristo. Pendo wa Bwana, katika jina la Yesu, kuwa na Yesu Kristo ni kitu kizuri. I want to read for you in the book of 2 Corinthians. 2 Corinthians chapter number 3 and verse 18. 2 Corinthians chapter number 3 and verse 18. That you realize what I'm saying and what I'm trying to suggest to you this very morning. 3 and verse 18, 2 Corinthians. The Bible reads, verse 18, that so all of us who had that veil removed can see and reflect the glory of the Lord. And the Lord, who is the Spirit, makes us more and more like him as we are changed into his glorious image. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Haleluya. Yesu Kristo ni mwema katika maisha yetu, ya kwamba yeye mwenyewe anatupea kuwa na umaana na umaarufu katika maisha yetu. And number two, brethren, in this morning, that which I do want to suggest to you katika jina la Yesu Kristo, to make you go along the week, that will take you, that will continue building you katika jina la Yesu Kristo, that the selection of our Lord Jesus Christ, it came to remove our shame and guilt. The resurrection of our Lord Jesus Christ came to remove our shame and guilt katika maisha yetu. Yesu Kristo alikuja kuondoa aibu zetu na ili kusikia kwamba tumehukumika. Kumbuka wakati Adamu na Eve walifanya dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu, waliona kwanza wako uchi na wakachuna majani na wakaenda wakaanza kujificha na wakijifunika kwa sababu waliogopa. Lakini Yesu Kristo alipokuja, mpendwa wa Bwana, amekuja kuleta ile kusikia kwamba now you are somebody with Jesus Christ, brethren. Ni vizuri, mpendwa wa Bwana, ukiwa na Yesu Kristo anaondoa aibu. Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo, in the book of Romans 3:23, the Bible says, "For all have sinned and have fallen short of the glory of God." Meaning, if we remain condemned, if we remain sinful, if we have sinned against our living God, then we are guilty, ready to be condemned. We are already condemned. We already condemned. We already judged before the eyes of the Lord because we are sinners. But the coming of the Lord Jesus Christ has brought about the removal of your guilt, the removal of your shame. Now you can never continue. You can never continue feeling ashamed because our loving God has come to remove that in Jesus' mighty name. I want to remind them, God, them, the Samaritan woman in the well when they met Jesus Christ. Oh my God, at such a time huyu mama amekuja around saa 7, wakati ambapo wale wengine hawakuji kuchota maji, maana wakati ule wakati wa jua, nobody will go to the well. Huyu mama ameolewa na wamama na wazee wengi, ameolewa na wazee wengi, na mpaka ya kwamba anaona ya kwamba kila mzee Kwa kijiji anamsengenya, kila mzee kwa kijiji anamsema, na akaona mimi sitakuwa nikienda kuchota maji wakati wa asubuhi na sitakuwa nikienda kuchota maji masaa ya jioni, wakati leo mmoja naenda kuchota maji, lakini mimi nitakuwa nikienda kuchota maji masaa yangu ambao wale wengine hawaendi, maana sitaki comment za watu, sitaki watu wanisengenye, sitaki watu waniseme mabaya, kwa sababu ninaona aibu, nimenyang'anya watu wazee wao, and now I'm ashamed of my characters and behavior, so I'll find my good time ambao nitakuwa nikienda kuchota maji kwa kisima. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Na akiwa ameenda pale kwa kisima, alikutana na Yesu Kristo aliyemuongelesha mama, akamuuliza mama, nipe maji ninywe. Na huyu mama akamwambia, wewe Msamaria, mimi Msamaria, wewe Myahudi, nitakupaje maji? Kumbe Yesu Kristo hakuwa anahitaji maji ya mama, bali Yesu Kristo alikuwa anataka ampe huyu mama maji ya uzima, ili aweze kumuondolea aibu, ili aweze kumuondolea ile kuhukumika katika maisha yake. Pendo wa Bwana, nikukumbushe Daudi. Daudi alipomchukua mke wa mwenyewe wa Uria, na baadaye ili kufunika hiyo aibu akaendelea zaidi na kumuua Uria, akafanya dhambi at once. Katika jina la Yesu Kristo, alipokutana na mtumishi wa Mungu, Mungu alimnenea kupitia mtumishi wa Mungu na Daudi akabadilika, na ndiposa akaandika kitabu ya Psalm 51, maana Mungu wetu aliye mbinguni hakuja kuhukumu na kumaliza, bali ni kuondoa aibu na kusikia ile kwamba umehukumika katika jina la Yesu Kristo. Mule mama aliyetoka damu miaka mingi, alipotembea watu hawataki kumkaribia, watu hawataki kumuona, watu wameweza amekuwa stigmatized in the society. People don't want to come across her. They always avoid her. They don't want to meet her. But when Jesus Christ came, Yesu Kristo ambaye huondoa aibu, alikutana na mama, na mama akiwa pale kwa msongamano, Yesu akasikia kuna mtu ameniguza. Kumbe ni mama alikuwa anaondolewa aibu, kumbe ni mama alikuwa anaondolewa ile kusikia kuhukumika katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo, mpendwa wa Bwana, Yesu Kristo amekuja akuondolee aibu. Umefedheheka kwa kijiji, watu wamekuinukia, unasikia kuhukumika, haukutani kwa watu, hautaki kukutana na watu, unasikia aibu, umejawa na madeni mpaka una avoid watu. Asubuhi ya leo, mpendwa wa Bwana, Yesu Kristo amekuja akuondolee aibu katika jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo amekuja akuondolee hukumu katika jina la Yesu Kristo. Msikizaji wangu asubuhi ya leo, mahali popote ulipo, asubuhi njema kujua ya kwamba Yesu Kristo anakupenda, jua ya kwamba Yesu Kristo anakutafuta. Amefufuka ili akawaondolee wengi aibu, amefufuka ili akawarejeshe wengi, amefufuka ili akawape wengi utukufu katika jina la Yesu Kristo. Ni asubuhi njema mpendwa wa Bwana ya kusikia uko na nguvu ndani ya Yesu, maana najua Yesu Kristo amekuja, bali si kuhukumu, bali yake inatutosha maishani mwetu. Neema ambayo inaondoa hukumu, neema ambayo inaondoa aibu katika jina la Yesu Kristo. Hili neno ni lako mpendwa wa Bwana, asubuhi njema. Sikia kwamba kuna mmoja anayetupenda. Wakati kama huu dunia mzima inapitia janga kuu la corona. Ni vizuri kujua na kuelewa ya kwamba kufufuka kwa Yesu Kristo wakati kama huu ni kwamba Yesu Kristo akashughulikia maisha yetu ili akaweze kuondoa aibu na kuondoa dhambi duniani, ili kutufanya wanawake na tukaweze kuzidi kukubalika mbele zake katika jina la Yesu Kristo. Pendwa wa Bwana, pata nguvu ndani ya Yesu Kristo. Unapojua kuna mmoja anayekujali, unapojua kuna mmoja ambaye anashughulika katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Jambo la tatu, mpendwa wa Bwana, asubuhi ya leo ambalo nataka kukunenea mahali ulipo, ukiwa nyumbani kwako, ukiwa barabarani, wherever you are, this message is yours today and forever. Shika hii na Mungu akakubariki, shika hii na Mungu akakuinue, ukaelewe kufufuka kwa Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo. Ni kwamba jambo la tatu, kifo cha Yesu Kristo, Yesu Kristo amefufuka ili akaweza kutupea matumaini, to give us hope for the future, kutupea matumaini ya kesho. Ili kumaanisha mpendwa, siku ya leo dunia inaonekana imetingizwa. Asubuhi ya leo dunia Inaonekana haina msimamo. Asubuhi ya leo dunia, watu wanauliza nani atakayeokoa dunia? Nani atakayeokoa dunia? Everybody is crying. Everybody is crying. Everybody is desperate and hopeless. Hakuna mtu anayejua ataelekea wapi. Asubuhi ya leo katika jina la Yesu, kuna huyu Yesu Kristo amefufuka. Kumbuka wakati Yesu Kristo alikuwa amebeba msalaba akielekea pale Kalvari ili aweze kuwekwa kwa msalaba, kuna wamama walimfuata nyuma, waliweza kumulilia. Na wakati Yesu Kristo aliangalia nyuma, aliwaambia msinililie mimi, jililieni nyinyi pamoja na watoto wenu. Oh, Yesu Kristo alikuwa anawaambia ni vizuri mkatazamie ni wapi mnaweza pata tumaini la maisha yenu. Pendo wa Bwana, asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo, tunaye mmoja aliyekuja, Yesu Kristo, ili kutupia tumaini. Siku ya tatu baada ya Yesu kuwa msalabani, hawa wamama ndio wanaamuka wakiwa na mafuta ya manukato inayonukia vizuri na kuamkia mapema mapema ili wakaweza kumpaka Yesu Kristo mafuta. Na wanapokaribia mahali pale, wanakuta jiwe limeondolewa, wanakuta hakuna mtu. Na wanapochungulia, askari mmoja anawaambia, oh, malaika wa Mungu anawaambia, mbona mnamtafuta aliyefufuka miongoni mwa wafu? Hao mama waliposikia ile habari, wakasikia kwamba ni kama hawaamini, wakasikia kwamba ni kama hawaelewi. Na Biblia inasema ya kwamba walikimbia kuwaambia wengine habari njema, habari ya ufufuo wa Yesu Kristo, habari ya ufufuo wa Yesu Kristo, habari ya ufufuo wa Yesu Kristo, ya kwamba yumo tena miongoni mwa wafu, ya kwamba yumo tena kaburini. Yesu Kristo amefufuka. Mpendwa wa Bwana unayesikiza mahali popote unaposikiza, asubuhi ya leo ni vizuri kuelewa ya kwamba kuna mmoja aliyewekwa katika mti, kuna mmoja aliyewekwa katika kaburi, na siku ya tatu akafufuka ili kutuletea tumaini katika maisha yetu, ili kutupea tumaini katika maisha yetu, ili kutupea tumaini katika maisha yetu, ili kukupea tumaini katika maisha yako. You may be desperate this morning. You may have lost hope this morning. Unaweza kuwa huna matumaini, unaweza kuwa unashindwa kupita njia gani, but this wonderful morning, President, I want to give you hope in Jesus name. Maana kunaye anatupea tumaini katika maisha yetu. Unaweza kuwa pale nyumbani, watoto wako pale, wana shida namna gani, hawaendi shule, wanauliza maswali mingi ambao hauna majibu, ya kwamba wakati mwingine unaambiwa msisalimiane, wakati mwingine unaambiwa kuna kukaribiana. You are desperate all around somewhere. You don't know what will happen later. You don't know what will happen after this. You are confused. Umefika mahali umekwama. Katika jina la Yesu Kristo, pokea tumaini kwa jina la Yesu. Pokea kuendelea na maisha kwa jina la Yesu, maana Yesu amekuja ili akaweza kutupea tumaini katika maisha yetu. Asubuhi ya leo ni vizuri kuelewa ya kwamba kuna mmoja aliyekuja ili akaweze kutupa tumaini. Yesu Kristo, Jesus Christ, Son of God, he helped us to find meaning in life. His resurrection help us to find meaning in life. When you read John chapter 6 and verse 35, John 6:35, the Bible says is the Yesu Kristo anasema ya kwamba I'm the bread of life. I'm the bread of life. Ukiwa na Yesu, yeye ni mkate wa uzima. Oh, ukikula mkate wa uzima, Waisraeli walikula huu mkate jangwani, nao Waisraeli waliweza kuendelea. Also in the book of John again, the Bible says that he is the living water. Yesu Kristo ni maji ya uzima katika jina la Yesu Kristo. Namba 2, mpendwa wa Bwana, Yesu Kristo in John 8 and verse 12. John 8 verse 12, the Bible says that he is the light of the world. Yesu Kristo ni mwangaza wa dunia. Ukimfuata kuna matumaini. Huyu aliye mwangaza kuna matumaini tukimfuata. Huyu aliye mkate uzima ukimfuata utaona njaa. Huyu aliye maji ya uzima ukimfuata utaona kiu. Kama mama Msamaria alipokunywa maji kiu ikaisha, akaingia kijijini akatangaza injili ya kwamba kunaye Yesu Kristo ambaye amejua mambo yake yote. Kunaye nabii kijijini. Mpendwa wa Bwana, kunaye nabii amevuka kijijini wa kutupia tumaini la maisha katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni awabariki. Mungu wa mbinguni awainue.
Thank you Peterson, na kuona Mungu akubariki tena sana na kutie nguvu. Thank you very much. May the Lord bless you. Mungu awabariki Rukwaro, Mungu akubariki pia katika jina la Yesu Kristo. Endeleeni kubarikiwa na Mungu kuwainua. Karibu sana Charity na kuona kutoka Nanyuki. May the Lord continue blessing you katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo, upendo wa Bwana, tunao mmoja anayetupea mkate wa uzima ambaye ni Yesu Kristo. He is the bread of life. Yeye ni maji ya uzima. Yeye ni mwangaza wetu katika jina la Yesu. And the climax of it all, mahali Yesu Kristo anamalizia, where at the climax, where is going to the climax of it all? It is in John chapter 14 and verse 6. John 14 and verse 6. The Bible says, "I am the way, the truth and life." Yesu Kristo ndiye njia, kweli na maisha. Mpendo wa Bwana, yeye ni uzima katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo mpendo wa Bwana, vizuri uelewe ya kwamba yeye Yesu Kristo amefufuka. He is alive. Yesu Kristo amefufuka, yuko hai. Yeye si kama wale wengine waliokufa ambao hawajatoka kama kaburini. Yeye bado anaishi, na kuishi kwake ni kumaanisha ya kwamba, mpendo wa Bwana, hata sisi tumehakikishiwa uzima wa milele na milele. Mungu wa mbinguni azidi na kutubariki mpendwa, na azidi kututia nguvu katika jina la Yesu. Tunapojua ya kwamba the death, the resurrection of our Lord Jesus Christ, katika jina la Yesu Kristo, it gives us the meaning of life. Jesus Christ resurrected to remove guilt and shame in our life. And again, the resurrection of our Lord Jesus Christ iliweza kufanyika ili Yesu Kristo to gives us a sense of value and to gives us value and a sense of worthiness. There's people feel worthless before the eyes of others. Wewe unapotokelezea mbele ya watu unajiona ni kama haufai, ni kama haustahili. Unapotembea maybe kulingana vile unavyoona maisha, when you compare yourself with others, unaona kama ni kama haufai. Pendwa Bwana, asubuhi ya leo I want to give you a piece of advice this morning. Don't compare yourself with others. Oh, don't compare yourself on eyes of others. Katika jina la Yesu Kristo. But look at yourself on the eyes of Jesus Christ, who gives you value and worthiness. Katika jina la Yesu Kristo. Ni asubuhi njema Mungu ametupea, na tunashukuru Mungu kwa yule aliye. Mungu amekuwa mwaminifu na atazidi kutubariki katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi njema Mungu ameiandaa, asubuhi ya Yesu Kristo kurejelea uzima katika jina la Yesu Kristo. Be encouraged this morning because you know the one who died for us is today alive. He's no longer dead. Yeye siku ya leo anaishi. Yeye siku ya leo anaishi. Again in the book of Acts, the Bible says the God of Israel, the God of Israel has made this man whom you crucified to be both the Lord and Jesus Christ. Bwana atubariki mpendwa, na aweze kutuinua na kukutana na mahitaji yetu katika jina la Yesu Kristo. Napenda tukaweze kuingia katika kipindi ya maombi, tukaombee mahitaji yetu na tukiombea sadaka zetu kwa wale ambao naona wanatuma na wale watatuma hata baadaye, ili Mungu wa mbinguni akaweze kuwabariki. I want to assure you ambao tumekuwa tukishikilia kazi ya Mungu hata tukiwa nyumbani, that it is not in vain that you partner with us in the ministry. It is not in vain that you give whatever coin to the ministry. May our loving God will always give you in plenty, maana Mungu ni mwaminifu. The Bible says, "Give and it shall be given back unto you." Kwa hivyo mpendwa wa Bwana, katika jina la Yesu Kristo, asubuhi ya leo nataka tuombee sadaka zetu na mahitaji mengineo, na Mungu wa mbinguni atatubariki. Karibu sana Robinson, I can see you from Narok. Mungu akubariki na akutie nguvu katika jina la Yesu Kristo. And you may pass my greetings huko nyumbani, na Mungu atutende mema. Mpendwa wa Bwana, I want us to pray for our offerings and our tithe na mahitaji mengine. Tuombee hata serikali yetu ya Kenya, tuombee the less fortunate people, we pray for the prisoners, tuombee the orphans and the widowers and the widows and the widowers. I was thinking Just the other day, kama maisha imekuwa magumu kwetu sisi ambao maybe tuko na mahali tunaamkanga every morning tukirudi, what about those who don't have anywhere? Wakiamka asubuhi hakuna mahali wanaendanga. What about them? And it is our time even to pray for them that Asante Jehova kwa ajili ya neno lako ambalo Baba wetu umetupea asubuhi njema. Asante kwa wengi ambao wamesikia na watakaosikia hata baadaye. Mahitaji yao Bwana na ikajulikane kwako. Baba, naombea serikali yetu ya Kenya, nakumbuka wajane na yatima, nawaombea wale ambao hawana kitu, Mungu kawakumbuke Bwana. Baba, wakati huu mgumu ambapo watu wengi wanateseka hata kupata chakula. The 2 years one, dear King of Kings, you are able, Father, to heal and to restore life and to restore health in the mighty name of Jesus. And many other people, God, who are suffering from other diseases, King of Kings, I want to pray for their healing this morning, Jehovah God. Those who are at home, dear Master, in hospitals, Jehovah God. Oh, Father, wherever they are, I want to pray for their healing today. Katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu. Mwana wa Mungu, ukawatembelee na ukawaguze na ukawaponye katika jina la Yesu Kristo. Maana Mungu wa mabwana ni mwema na ni mwaminifu Jehova. Asante kwa ajili ya neno lako Bwana. Wakati Baba watu wengi wanateseka Jehova, chakula Mungu wa majeshi mankuli hawana Bwana, kazi zimesoroteka Mungu wa Israeli, wengine wamefutwa kazi, wamesimamishwa kazi na kutegemea katika jina la Yesu Kristo. Okoa nchi yetu ya Kenya Baba, okoa familia mwana wa Mungu Jehova, wale hawana amani ukawape amani Bwana Jehova Jire, kumbuka familia mingi katika jina la Yesu Kristo Mungu wa Israeli. Baba umetenda na utazidi kutenda katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu. Ninakushukuru asubuhi ya leo, ninaliinua jina lako Jehova Jire. Baba ni asante kwa mshiriki sababu kuona kazi yako Mungu inaendelea. Naomba Jehova Jire ukawabariki Mungu na ukajenga imani yao Bwana wakati kama mgumu Bwana. Usikubali hata mmoja wa Mungu wa majeshi, Mungu wa mabwana akaweze, Mungu wa mabwana kumalizwa na janga hili, lakini katika jina la Yesu Kristo ukawalinde Bwana na ukawafunike na damu ya Yesu Kristo. Na kushukuru kwa wote Bwana, tubariki siku ya leo na ututende mema Mungu. Wewe ni mwaminifu Jehova, unashughulikia mahitaji yetu. Bariki hata watoto wetu Bwana, ukatuinue Jehova na ukakutana nasi. Wewe ni mwaminifu na hakuna mwingine kama wewe, na ni katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu tunaomba na hata kuamini. Amen and amen. Msikilizaji wangu, asubuhi ya leo nakushukuru kwanza kabisa sababu ya wakati wako. Lile lingine ni kwamba huduma zinaendelea, kazi ya Mungu. Uko na simu yangu, unaweza piga simu, unaweza consult with me anything, na Mungu wa mbinguni atazidi na kutubariki na kututia nguvu. Kwa hivyo mpendwa wa Bwana, tusikie kubariki na Mungu, usinyamaze na shida yako ati sababu kuna corona. Ni vizuri kuongea na tunasaidiana kupitia kwa simu na mambo kama hayo, na Mungu ataweza kututendea. Kwa hivyo basi kazi ya Mungu inaendelea. Tuko huku kwa ajili ya kusaidiana. Usinyamaze, usinyamaze, usiteseke peke yako. Ongea na tukaweza kusaidiana kwa njia ya maombi na kutiana moyo katika jina la Yesu Kristo. Nataka kukuacha na neno hili kwamba Yesu amefufuka, sasa yu hai. Hayuko tena miongoni mwa wafu, amefufuka. One, kukupea sababu ya maisha, the meaning of life. Pili, kuondoa aibu na hukumu moyoni mwako. Na tatu, ni kwa sababu ya kutupea sisi kusikia kwamba sisi ni wa maana mbele ya Mungu na mbele ya watu wengine. Mungu akupe wiki njema yenye matunda mazuri, ufurahie mema wa Bwana. Mungu aongoze miguu yako mahali popote uendapo, popote unapokanyanga, Mungu na akutoshe. Mungu akubariki. Feel free to call me, na itakuwa vyema na tutabarikiwa wote kwa pamoja na pamoja. May the Lord bless you so much. Let's say the grace na Mungu akatutende mema. And now the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen. God bless you. God bless you. God bless you. Thank you.